Yesu asifiwe. Jioni ya leo na usiku wa leo, mahali popote unaponitazama, ninachukua fursa hii kukaribisha katika kipindi hiki unapoenda kujiandaa kupumzika. Ningependa nikaweze kushiriki neno la Bwana na wewe ili nikaweze kukutia moyo. Kwa hivyo kabla sijalileta neno la Bwana, majina yangu ni Pastor Sammy Ng'ang'a Kariuki, mchungaji wa Solid Rock Fellowship Eldoret. Tuko pale Langas karibu na soko mpya. Ukifika hapo kuna kanisa kubwa ambalo linaendelea kujengwa, na kwa hivyo tuko hapo ndio mahali ambapo tunapomwabudu Bwana, na hapo ndipo mahali ambapo tunapokusanyika. Kwa hivyo karibu sana katika kipindi hiki cha jioni ya leo. Ningependa nikaweze kukutia moyo katika jina la Yesu, na ninajua ya kwamba maisha yako haitakuwa sawia tena. Wacha tukaweze kufungua maandiko in the book of John chapter number 1 and verse 12. Yohana 1:12. Biblia inasema hivi: "But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name." Wacha nirudie tena. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Ninataka ukaweze kujua ya kwamba all the believers tulioamini Mungu ni ya kwamba tumefanyika wana wa ufalme. Maana amesema ya kwamba wote waliompokea amewapa nguvu na uwezo ya kuwa wana. Na kwa hivyo sisi ni wana katika ufalme. Na ningetaka ukaweze kujua jioni ya leo, wewe sio mtu wa kawaida, lakini ikiwa umepokea Yesu katika maisha yako, wewe ni mwana. Na kama wewe ni mwana, Biblia inasema ya kwamba baba yetu yeye ni mfalme na sisi ni wana wa mfalme. Na kwa hivyo ukiwa mwana wa mfalme, umepatiwa mamlaka ya kuenjoy ama kukuwa na ile nafasi ya kuwa kama mfalme. Na wewe uko na haki ya kumiliki, uko na haki ya utawala, uko na haki ya kurithi. Na kwa hivyo kama wewe umemwamini Bwana katika maisha yako leo, ningetaka kukuambia ya kwamba umefanyika kuwa mwana. Kwa hivyo ikiwa uko na Yesu katika maisha yako jioni ya leo, ninataka uelewe ya kwamba wiki hii ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mwana katika ufalme. Na ukiwa mwana katika ufalme ni kumaanisha ya kwamba uko na sehemu katika utawala. Na kwa hivyo leo Bwana amekupa nafasi ya utawala katika ufalme, maana wewe ni mwana wa ufalme. Na hivyo ni kumaanisha ya kwamba kile ambacho mfalme anaweza kukifanya, unaweza kuamurisha kikaweze kufanyika. Maana anasema ya kwamba amewapa nguvu ya kuwa wana. Na kwa hivyo usiku wa leo ninataka ukaweze kujua kitu kimoja. Wewe sio mtu wa kawaida, maana umeokoka tu uone kana kwamba wewe ni mtu wa kawaida. Hapana, wewe hauwezi ukafananishwa na watu wa ulimwengu. Wewe kuna nguvu Bwana amekupatia, kuna uwezo Bwana amekupatia, kuna mamlaka Bwana amekupatia. Na kwa hivyo ikiwa uko na mamlaka, uko na uwezo wa kuamurisha mambo mengine, uko na uwezo wa kufunga mambo mengine. Maana wakati mfalme anaposimama na kutoa sheria fulani ama kutangaza kitu, lazima kiheshimiwe. Na kwa hivyo usiku wa leo nataka kuambia kwamba chochote utakachokiamurisha leo kama mwana wa ufalme, uko na uwezo, maana Mungu amekupatia nguvu. Kuna laana Mungu amekupatia uwezo wa kuzifunga. Kuna magonjwa Bwana amekupatia nguvu ya kupigana nayo na kuyakataa usiku wa leo. Na kwa hivyo nisikize nikwambie jioni ya leo, wewe ni mwana katika ufalme. Na kwa hivyo ukiwa mwana katika ufalme, hauwezi ukakaa kama mtu wa kawaida, hauwezi ukakaa kama mtu wa ulimwengu. Kuna nguvu ambazo umepewa, kuna uwezo ambao umepewa ukiwa mwana wa ufalme. Na kwa hivyo ukiwa mwana wa ufalme leo, kuna vitu unaweza kuvichagua, vitu vilivyo bora na ukaweze kufurahia. Kuna baraka, kuna nafasi ambazo Bwana amekupatia na unastahili kuzishangilia. Kwa hivyo nisikize jioni ya leo, sisi tukiwa kama wana, sisi tuliompokea Yesu leo hii tuko na uwezo wa kufunga mambo mengine na tuko na uwezo wa kutangazia mambo mengine. Kwa hivyo nisikize nikwambie kama mwana, leo lazima ukataane na mambo mengine, lazima ukataane na laana. Maana kama wewe ni mwana wa mfalme na wewe ni mwana wa Mungu, laana hazina nafasi katika maisha yako, magonjwa hayana nafasi katika maisha yako. Na kwa hivyo nisikize jioni ya leo, kama mwana ninataka ukaweze kuchukua nafasi kama mwana wa ufalme katika nafasi ambayo Mungu amekupatia, ukaweze kukataana na mambo mengine hata katika wiki hii tutakapokuwa tukiendelea, ukataane na magonjwa, Ukataane na laana, ukataane na madeni, ukataane na chochote kile ambacho unaona unapigana nacho. Umwambie shetani, leo nimeelewa ya kwamba mimi ni mwana wa ufalme. Na kwa hivyo usiku wa leo unapoenda kupumzika, ukaweze kujua wewe ni mwana wa ufalme. Na kwa hivyo kuna uwezo na nafasi na nguvu ambayo Mungu amekupatia. Kwa hivyo tunapozidi katika wiki hii, ujue wewe ni mwana wa ufalme na Mungu amekupatia uwezo na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wacha tukaweze kushukuru tunapoenda kumalizia kipindi hiki. Baba, tunakuinua, tunasema ni asante kwa nafasi ambayo umetupatia usiku wa leo. Ni asante kwa kutujulisha ya kwamba sisi tuliokupokea, sisi ni wana, umetupea nguvu na uwezo kama wana wa ufalme. Ni asante maana utazidi kutupea nguvu na uweza wa kuzidi kumiliki na kutawala kama wana. Uinuliwe na ubarikiwe, maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu amani akubariki na azidi kukutenda mema, ukaweze kuwa na usiku wa baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you so much.